Amen.
Juzi amenishuhudia ushuhuda mzuri, hata hajaushuhudia. Masi, sikuje kutushuhudia ule ushuhuda wako ulinishuhudia juzi. Si nikaamua naombea. Ile mpaka nyanya akawa anakuuliza kwani hii kitu ilienda wapi? Umesahau? Ah, umekumbuka. Umekumbuka?
Amen.
Umekumbuka? Eh, njoo waambie. Na cha kushangaza alikuwa anaenda kanisani kila siku. Lakini alipoingia damu ya Yesu, hiyo kitu imepotea, anashangaa. Hajui ilienda wapi.
Amen.
Sitakutajia nini, wacha ataje mwenyewe. Sije nikaamua naombea.
Amen.
Sitaki umbea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru huyu Yesu.
Amen.
Amenitendea sana. Ushuhuda wangu ulikuwa ni ule ugonjwa wa asma.
Amen.
Pumu. Ilikuwa nikienda shule naweza rudi kwa tamu moja, ilikuwa naweza rudi hata zaidi ya mara nne hivi.
Amen.
Yaani nilikuwa nikienda ni wiki 2 nimerudi nyumbani, wiki 2.
Amen.
Lakini sasa hii hata sio nyanya, hata walimu pia wananiuliza kwani ulikuwa unajifanyisha ama ilikuwa ni ugonjwa?
Amen.
Naambia ilikuwa ni ugonjwa, lakini namshukuru Mungu amenitendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tunambariki.
Haya, nyumbani nako nyanya yake akakwambiaje? Kwani ukinipatia ushuhuda wasisahau. Nyanya naye akakwambiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Sio ulikuwa umechota maji mengi.
Hata nyanya pia ilikuwa nikija hapa nikitaka kwenda kumsaidia, ananiambia kama ni kunisaidia beba tu mtungi mmoja.
Amen.
Maanake ilikuwa nikibeba zaidi ya mtungi mmoja miwili hivi apata lalika hiyo siku.
Amen.
Lazima nitafikishwe hospitalini. Lakini sasa hii hata mwenyewe anashangaa, anaweza toka akirudi nimejaza maji na hakuna eti usiku nitashindwa hata kupumua ama kuhema nipeleke hospitali.
Amen. Amen.
Hakuna. Yaani sasa hii nafanya tu kazi kama kawaida, kama ni maji nabeba, kama ni kufua nafua.
Amen.
Yeah.
Eh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nakwambia sasa, ukombozi ukikushukia. Inasemekana alikuwa na pumu.
Amen.
Sasa pumu zile mpaka ikabidi walimu wanatatizika, maana wiki 2 amerudi nyumbani.
Amen.
Hawezi fanya kubebwa. Saa hii walimu wenyewe wanamuuliza, Masi, kwani ulikuwa unajifanyisha?
Amen.
Ah, sikuwa najifanyisha, lakini kitu ilienda kwao na sijui ilienda wapi.
Amen.
Alikuwa anaishi na madawa yule mwanangu. Saa hii madawa hajui aliyapeza lini.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo kanisa. Kanisa ni ukombozi kwa mtu. Mishe unaongezewa mashaka juu ya matatizo.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninakuelezea kabisa, huyu aliyeshika nyota saba mkononi yake ni kanisa.
Amen. Amen.
Lakini hawa ministries mission hawa sijui zitwaje zingine zina majina magumu magumu ya kizungu, kwa sababu mimi sijasoma, nikisoma naona nimefika.
Amen. Amen.
Ume nabandikwa wewe kubandikwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unasikia ile Jumapili walikuwa wanasemaje? Kwa sababu hii ni mwisho wa mwaka, walikuwa wanataka kutoa watu huko mpaka tukanasa roho ya mauti hapa.
Amen.
Silienda kwao,
Amen.
roho ya mauti ilikimbia, ilikuwa imeanza kutembea huko kwa maboma yetu,
Amen.
Amen.
tukaimwagia damu ya Yesu ikakufa kabisa.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa wa Yesu, nakuibia siri, jinsi ulivyofungua moyo wako ukafika, haya mafundisho yaweke kwa kichwa chako.
Amen.
Utakuja fundisha mtoto wako, utakuja fundisha mjukuu wako jinsi ya kuishi vizuri katika hii dunia.
Amen.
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 Mimi hiyo juzi usiku niliwashuhudia watu wangu wa nyumbani, walishangaa sana.
Amen.
Kwani mmoja alikuja akaniambia, wewe kama tumesema kuna miaka mingapi hujakunywa dawa? Naambia mimi ni mwaka wangu 18 huu. Ha! Akaniuliza na mimi naweza fanyaje niwe kama wewe? Nikamwambia eh. Wajua unaweza ishi maisha mpaka mtu akatamani maisha yako.
Amen.
Watu wengi wamezoea kulala na dawa kwenye
Amen.
pilo, dawa iko hapo. Kikiumana anafungua tu pillowcase. Natoa anakunywa dawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilipowashuhudia, mmoja akaniambia kaka, na mimi naweza kuaje kama? Nikamwambia okoka ukimaanisha.
Amen.
Si wokovu huko? Eh, basi okoka umaanishe.
Amen.
Amen.
Si wokovu wa unamuokoka na vitu vingine unafanya utatatizika pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakuibia siri mpendo wa Yesu katika maisha yako.
Amen.
Huenda umetembea makanisa mengi, umetembea sana, lakini sasa unashangaa haya matatizo mbona hayaondoki?
Amen.
Kwenye umetembea hazikuwa kanisa, zilikuwa mission za watu.
Amen.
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 Tuko pamoja?
Amen.
Inasema tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Sikia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoingia mahali wanasema ni kanisa, lakini matatizo hayapungui hata moja. Mungu anakuona umevumilia ya kutosha.
Amen. Amen.
Sasa hizo netaji matatizo hayataki kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Umeenda kwa mtu ako katika mission